Kizaazaa bado kimetanda kuhusu mgao wa fedha za CDF kabla ya kuendelea na mkutano wa uhamasisho kuhusu majukumu ya kamati mbalimbali za bunge. Kongamano hilo lilokuwa liingie siku yake ya tatu hii leo huko Mombasa, tayari spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amewasili kwenye mkutano huo ili kujaribu kukwamua tatizo hilo. Kwa maelezo zaidi, huyu hapa Francis Mtalaki kutoka Mombasa.
Naam, Swale, taarifa za sasa ni kwamba ile tofauti ilikuwepo, mwafaka umeweza kufikiwa dakika chache zilizopita, ambapo hii leo tuliona spika wa bunge la taifa akiweza kufika katika hoteli hii na kuweza kufanya kikao cha faragha, na kisha dakika chache zilizopita ameondoka na katika hoteli hii. Lakini ule ujumbe ambao tumeweza kupata kutoka kwa baadhi ya wabunge ni kwamba tayari mwafaka umepatikana na mwendo wa saa 8 wameweza kukubali kwamba watakwenda kurejelea vikao vyao, na mkutano huu ambao ulikuwa ni wa siku 5 sasa utakwenda hadi siku ya Jumamosi ili kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kupitia kile ambacho wanapaswa kufanya hadi Jumamosi, na ulikuwa ukamilike siku ya Jumatano. Wabunge tayari wengine wamekwisha thibitisha kwamba wamepokea baadhi ya fedha na wameweza kuhakikishiwa kwamba tayari bilioni 4 zimeweza kuingia kwenye akaunti za CDF. Lakini nipo na mmoja wa bunge hapa, tueleze majina yako alafu mwelekeo ni upi kulingana na ratiba ya saa 8 na pesa ni kweli zimeweza kuwafikia?
Asante sana. Kwa majina naitwa Abraham Kirwa, mjumbe wa Mosop, na leo tumekuwa na breakthrough. Unajua juzi tangu tufike hapa tumekuwa na shida sana. Sisi wengi tulikuwa tuna uliza maswali nyingi, pesa ya CDF ilienda wapi? Na leo spika amekuja na ametueleza vizuri sana kwamba jana waliketi pamoja na watu wa Treasury na wamekubaliana ya kwamba jana tulipewa 2 billion, leo tumepewa another 2 billion, alafu kesho another 2 billion, and then next week another 2 billion. Sasa itaendelea hivyo mpaka tupate pesa zote. The first thing that they did is to admit kwanza Treasury walifanya makosa kwa sababu waliandika barua na walicommit ya kwamba watakuwa wakitupatia 2 billion every week, lakini walitupatia tu moja alafu wakanyamaza. Ndio sasa unaona wabunge wengi jana walikuwa wamekasirika, wakasema sasa tutafanya nini, kwa sababu wanafunzi wengi wamerudi shule, lakini hatuna pesa ya kupatia. Kwa sababu nilipotoka Mosop, wengi walikuwa wanakuja kwangu kuniuliza, mheshimiwa, pesa iko wapi? Watoto hawezi enda shule, wanafunzi hawezi enda shule kwa sababu sisi wazazi hatuwezi, tumekuwa tukitegemea pesa ya basari. Sasa kutoka jana tulikuwa tumesema hatuwezi endelea na hii committee na hii meeting mpaka tupate pesa. So we are very grateful because when he came today, he has spoken with the president, he has spoken with the CS, and they have committed that moving forward we will continuously get 2 billion every single week. Na hiyo sasa by the time of next week tutakuwa tumepata 34 million per constituency. Hapo sasa tutaanza kupeana pesa ya basari.
Mlijaribu kutafuta labda ni kwa nini hawakuweza labda kutoa zile fedha?
Jawabu ambapo tulipouliza tuliambiwa kwamba Treasury hawakuwa na pesa. Walijaribu sana kwa sababu taxes yenye walicollect haikufikia vile walikuwa nafikiria. Lakini sasa by the time you commit to members of parliament kwamba utakuwa upatia pesa ya 2 billion every week, that is not an institution you play with. You have to commit and say that you are going to really give money. So we are so grateful now that they have recommitted again and they have actually apologized for exactly giving us a letter that was not honored. But we want to believe that moving forward kila kitu itakuwa sawa.
Asante. Kwa kifupi sana mheshimiwa, hizi basari mliokuwa mnazililia lini sasa zitaanza kutolewa?
Let me take it in English. We expect that bursaries will now come out immediately because I know there is a 2 billion that was sent, so we have about 7 million in the constituencies. They are promised that within the next 1 week, they are going to give about another 8 billion, which will turn out to be between 30 and 35 billion per constituency. So we believe that next week they mean their word, because this is something they said earlier and they didn't keep their word. And if they do, then from next week, we should actually start giving, the end of next week, we should start giving bursaries. In any case, right now, if you go to the constituencies, the people are already filling the forms and they're expecting this. But let me just add one thing. I know you have time.
People are missing one point as a nation. Why is CDF popular? It is not with the MP. The MPs you are seeing here are concerned because they can't go and face the people. Ask yourself, why is it popular? One, it is accessible. Two, people have control over it. Three, it is cost effective. The question I ask as a nation, why shouldn't we apply this principle in all our other funds? But let me just give me one point to just to mourn my friend Magoha. He was a great man. He led education, as you saw, and we are so concerned that he has left us. And immediately we are having doubts on what he did best, which was actually to remove cheating in exams. We will miss him, but we'll remember him for what he did.
Asante. Sekunde 30 labda mmeridhika?
Yes, tumeridhika. Jina naitwa Paul Kibichi Biego, mbunge kutoka Chesumei, na siku ya leo tumefurahi kabisa kwa sababu Treasury wamerelease pesa jana na leo na watarelease next week. Sasa sisi tuna furaha kwa sababu watoto wetu wataenda shuleni.
Asante sana kwa muda wako. Naam, ni baadhi ya wabunge ambao wameweza kusema nasi na kwa sasa wameelekea kupata mankuli, alafu mida ya saa 8 watakuwa ni wenye kurudi hapa. Naona wabunge wapo hapa kutoka kaunti mbalimbali, lakini tutazidi kusema na wao, manake muda hunasi, lakini tutazidi kusema na kama huyu ni mbunge kutoka kaunti ya Meru, lakini tutaweza kusema naye tu baada ya kuamrisha kikao hiki. Lakini mengi ni kwamba wana furaha kama wao wanavyomuona hivi kwamba tayari wakisema kwamba watoto watarudi shule, watoto watapata basari, na wao pia wataendelea na vikao vya kuweza kuhakikisha kwamba kamati za bunge zimeweza kufanya kile ambacho kinahitajika katika kaunti hii ya Mombasa. Swale.